Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bihadaratikum, tukiwa katika kipindi chetu ambacho ni majlis fiqhini au majlis taalim au majlis tanwir, tukitaja aqwalul fuqaha ambao ni ijtihadi zao na rai zao, na rai kama hizi ni araa basharia, ni rai za mwanadamu. Mwanachuoni ni mwanadamu, kwa hivyo ni rai za mwanadamu. Usidhani kwamba rai kama hizi zatoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Jibrili ameziteremsha rai hizi kwa wanavyoni. La, hii ni ijtihadi ya mwanachuoni, na wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusahihisha hizi rai kwamba baada ya kutolewa rai alipelekewa Mtume ndio akasahihisha kusema hii iko sawa, hii haiko sawa. La, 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 hizi ni ijtihadi za wanadamu. Mada yetu ya leo ni masala ya zaka, ambapo anwani ya mada yenyewe ni je, inafaa kutoa zaka mwaka ujao? Yani inafaa kutoa zaka kabla ya muda wake kutimia? Kama tunavyojua sheria ama sharti za zaka ni an yahula alayhi alhaul, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la zakata fi mal hatta yahula alayhi alhaul, hakuna zaka za mali kutolewa ila ni sharti zipitiwe na mwaka. Kwa hivyo katika sharti wanavyuoni watuambia kwamba sharti ya zaka, moja katika sharti zake ni ipitiwe na mwaka ile mali. Sasa swali letu sisi ama anwani ya mada yetu, je, tunaweza kutoa zaka kabla ya muda haujafikia? Yani kabla muda wake haujafikia. Mfano, sasa tuko mwaka 2023. Je, nafaa nitoe zaka za 2024 sahihi? Hiyo ndiyo anwani ya mada yetu ya leo. Kabla ya kuingia katika mada, mwanzo kuna vitu viwili nataka nivizungumzie ambavyo ni muhimu katika mujtamaa wetu, na vitu kama hivi nishavizungumzia sana na kuvikariri, lakini narudia tena. Jambo la kwanza yataka ujue kwamba wanavyuoni ambao kwamba munazozisikia hizi rai zao, awe ni Abu Hanifa, ni Imam Malik, ni Shafi'i, ni Ahmad, ni Ibn Hazmi, ni Daud bin Ali, ni mwanachuoni, yani wanavyuoni. Hizi rai za wanavyuoni munazozisikia na hawa wenyewe wanavyuoni munaowasikia, wengi wetu wanadhani kwamba ni maasumin. Yani ni nini maana maasumin? Yani hawakosi. Na huo ni ufahamu wa makosa. Wanavyuoni wote ni ghairu maasumin. Wanavyuoni wote hawakuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutokana na makosa. Wanavyuoni wote wanakosa. Almujtahidu yusibu wa yukhti, mwenye kujitahidi ambaye ni mwanachuoni hupata katika rai yake ama akakosa, kuna ihtimali. Sawabu yahtamil khata, kuna ihtimali amepata, kuna ihtimali amekosa. Hili ni jambo muhimu ataka ulijue kwamba mwanachuoni anapotoa rai yake kuna ihtimali amepata na kuna ihtimali amekosa. Kwa hivyo ujue hizi ni araa basharia. Jambo lingine nataka ulijue ni kwamba yale maneno ya mmoja katika wanavyuoni wakubwa ambaye ni Imam Malik radhiallahu anhu. Huyu Imam Malik alisema maneno ambayo kwamba yana uzito mkubwa, maneno kama haya. Maneno yenyewe aliyosema, alisema kullu yukhadhu minhu wa yuraddu, Ni maneno makubwa na nataka niwatanabahishe. Imam Malik asema, yeye ni Imam Malik, ni mwanachuoni ambaye wa kutegemewa, asema kullu yukhadhu minhu wa yurad, yani yoyote mwanachuoni yoyote, rai yoyote, fatwa yoyote inayotolewa na mwanachuoni, yukhadhu minhu, mtu huikubali rai kama ile, au yuraddu, ama akairudisha kwa kuijadili fatwa kama ile. Yani atufundisha kwamba inapotolewa fatwa ni lazima fatwa kama ile uijadili, ni lazima fatwa kama ile uitie akilini, sio kujisalimisha amri kwa sababu ni fulani alosema hiyo fatwa. Na haya ndiyo moja katika makosa yetu makubwa, kwamba sisi hatuangalii amesema nini, bali tuangalia ni nani alosema. Hiyo ndio shida kubwa, ambapo usawa tunatakikanwa kwamba tusikize ama tuangalie amesema nini, wala tusiangalie ni nani alosema. Lakini maal asaf sisi maadamu ni fulani amesema kitu fulani, basi sitaki hata kufikiria wala sitaki lolote. Lakini huyu mwanachuoni ambaye kwamba ni mwanachuoni yuko na ikhlas, yuatuambia maneno kama haya kwamba kullu yukhadhu minhu wa yuraddu. Fatwa unapotolewa ni lazima uitie kwenye mizani wewe mwenyewe na uijadili fatwa kama ile, na baada ya kuijadili ni pale utakapokinai nayo. Ikiwa umekinai nayo sawa, ikiwa hukukinai nayo wamrudishia yule aliyoitoa fatwa kama ile. Tuingie katika mada yetu ya leo ambayo nimeambiwa anwani yake ni kwamba je, unafaa kutoa zaka kabla ya muda wake? Yaani zaka ya 2024 ukaitoa 2023, je, inafaa? Masala kama haya wanavyuoni wametofautiana na rai ziko mbili katika masala kama haya. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Jamhurul Fuqaha wao wasema naam, unafaa kutoa zaka kabla ya muda wake. Yaani zaka za mwaka wa 2024 unafaa, yafaa kutoa mwaka huu, hakuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo unapoona watu maskini wanahitaji pesa na wewe uko na pesa na uko katika mwaka wa 2023, unaweza ukatoa zaka za 2024 huu mwaka huu 2023. Hii ni rai ya Jamhurul Fuqaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia waatu haqqahu yawma hasadihi. Mwenyezi Mungu asema waatu haqqahu, na mutoe haki ambayo ni zaka, yauma hasadihi, ile siku ya mavuno. Siku ya mavuno haijafika, lakini Jamhurul Fuqaha watuambia kwamba la, wafaa kutoa kabla ya muda wake. Mwenyezi Mungu asema yauma hasadihi. Kwa hivyo Jamhurul Fuqaha wasema la, unaweza kutoa kabla ya muda wake haujafika. Na dalili yao kubwa wasema kwamba ni hadithi rawahu Abu Daud wa Ahmad, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipofika wakati wa zaka, manake zaka zote matajiri wote walikuwa wakipeleka zaka zao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume yeye ndo anagawanya kwa mafukara na wale ambao kwamba wanaostahiki. Sasa ikafika mwaka wa kukusanya zaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia kwamba inna qad akhadna zakata min Abbas ala amihi alawwal, awaambia kwamba sisi tushatukua zaka za ambaye ni ami yake Abbas, ala amihi alawwal, yani zaka tumezitukua mwaka jana ambazo ni za mwaka huu. Na kwenye riwaya nyingine an sanataini qadimataini, miaka miwili kabla. Kwa hivyo ziko riwaya mbili. Ya kwanza yasema ni mwaka mmoja kabla haujafika, yani mwaka huu ambao kwamba unaotolewa zaka, Abbas alitoa zaka za miaka miwili ambao kwamba haijafika ya mbele. Riwaya nyingine yasema mwaka mmoja wa mbele, na riwaya nyingine yasema miaka miwili ambayo haijafika alitoa zaka.
Kwa hivyo wasema hii ndiyo dalili yetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukua zaka kutoka kwa ami yake Abbas kabla ya mwaka haujafika, na nyingine kabla ya miaka miwili. Kwa hivyo hiyo ndiyo dalili yao iliyowafanya kwamba waseme inafaa kutoa zaka kabla ya muda wake. Rai ya pili ni kauli ya Imam Malik na wajhi inda Shafi'i. Wao wasema hufai kutoa zaka mpaka ifikie ule muda wake. Mwenyezi Mungu asema waatu haqqahu yauma hasadihi, siku ya mavuno haijafika, vipi tutoe zaka? Kisha wakakisia na swala, wasema kwamba angalia swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia swala. Mwenyezi Mungu asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala iko na wakati wake maalumu. Kwa hivyo siwezi kuswali swala ya alfajiri kabla muda wake haujafika. Hivyo hivyo zaka kabla muda wake hajafika hufai kutoa. Hii ni rai yao. Kwa hivyo rai ya kwanza jamhurul fuqaha wao wasema naam, waweza kutoa kabla muda wake haujafika. Rai ya pili wao wasema, ambao ni kauli ya Imam Malik, wao wasema kwamba hufai kutoa zaka, ni ungojee mpaka ule muda umefika ndio utoe zaka. Hawa wa kwanza wametofautiana katika miaka. Abu Hanifa asema kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua zaka kutoka kwa ami yake Abbas za miaka miwili ambayo bado haijafika, basi ina maana hata miaka mitatu, hata minne, hata mitano, hata sita, hakuna shida yoyote. Imamu Shafi'i ama chuo chake cha Imamu Shafi'i wao wasema la, sisi ni miaka miwili tu, sisi twafuata hadithi, kwa hivyo ni miaka miwili tu ndio unafaa kutoa zaka, yani kabla ya miaka miwili haijafika waweza ukatoa zaka. Imamu Ahmad yeye asema la, mimi ni mwaka mmoja tu. Yeye ametukua ile hadithi ya mwaka mmoja, kwa hivyo yeye asema yeye ni mwaka mmoja. Kwa hivyo hawa watatu wametofautiana ule muda ambao kwamba wote wamekubaliana kwamba unaweza kutoa zaka kabla ya muda haujafika, lakini wametofautiana ile miaka. Mmoja asema ni vile utakavyo wewe, ambao ni chuo cha Abu Hanifa, na wa pili wao wasema kwamba la, miaka miwili, na watatu wasema kwamba ni mwaka mmoja. Kwa hivyo hizi ni rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao kwamba ni ijtihadi yao. Narudia, hizi zote mlizozisikia ni araa fiqhia, rai za fiqhi, rai ya mwanadamu ambaye kwamba ghairu maasum, hakuhifadhiwa kutokana na makosa, ima amepata ima amekosa. Kwa hivyo na wewe ambaye kwamba ni msikilizaji, ni uangalie katika rai hizi mbili, hawa ni wanavyoni na hawa ni wanavyoni. Je, umechagua rai gani katika hizo? Na wewe pia uko na masulia hapa. Wanavyoni wao jukumu lao lishakwisha, ni kutoa ile ijtihadi yao, na wamesema hii ni rai yetu, na hawa wamesema hii ni rai yetu. Kazi yao imeisha. Kazi ilobaki ni yako wewe, uangalie rai gani ambayo kwamba umekinai na rai gani ambayo kwamba uloikubali wewe. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.